Jeshi la Polisi Mkoa wa Mbeya katika mwendelezo huu wa kufanya misako imeweza kukamata watuhumiwa 11 ambao pia wanashikiliwa kwa matukio mbalimbali ya kiuhalifu. Na watuhumiwa wamekamatwa katika mwendelezo huu wa kufanya misako katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mbeya, ikiwemo matukio ya uvunjaji, kuvunja nyumba usiku na kuiba, unyang'anyi wa kutumia silaha na vile vile wizi. Watuhumiwa ambao mpaka sasa hivi tumewakamata wamekutwa na vitu mbalimbali: simu smartphone 6, simu analog 6, TV flat screen 6, computer desktop 4, CPU 4, keyboard 2. Zote hizi kama nilivyosema, hizi ziliibiwa katika chuo cha maendeleo ya jamii kilichopo Uyole jijini Mbeya. Tumeona vitendo hivi kwa sababu kwanza vinarudisha nyuma watu, wanajiletea maendeleo, lakini kuna baadhi wanatumia mwanya huu kujipatia kipato. Sisi jeshi la polisi tumeona kwamba si vema. Kwa hiyo tunaendelea kukabiliana na hawa licha ya elimu ambayo tunaitoa kwa watu kujichukulia, amini kupata fursa kwa kukopa au kupewa fedha na halmashauri ili waweze kujiendeleza, lakini bado baadhi hawataki kufuata hiyo miongozo yao waweze kufika kituo cha polisi cha Mbeya mjini. Na hivi vitu ni takriban wiki moja baada ya kufanya msako na tumeweza kuwakamata. Lakini pia wafike wananchi kuja kuwatambua hao watu. Inawezekana ni watu ambao wanaishi kwenye maeneo yao au ni marafiki zao au ni ndugu wanakula njama na kufika kuiba kwenye miji yao. Kwa hiyo wafike waweze kutambua, lakini pia watusaidie kufika mahakamani kwa ajili ya kutoa ushahidi.